Bwana Yesu na asifiwe, mpenzi mtazamaji. Asubuhi ya leo ninaamini ya kwamba mahali popote pale unatupata ukiwa unaendelea na kufurahia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki na uhai katika uso wa dunia. Mahali ambapo amekufikisha tu ni kwa sababu ya neema zake, nguvu zake. Ebu imagine siku ya leo tarehe 22 mwezi ni wa Disemba. Yaani kuanzia Januari Mwenyezi Mungu amekuwa pamoja nawe. Haijalishi ni yapi ambayo umeweza na kupatana nayo, yani mwakani. Haijalishi umeweza na kuyapitia yapi. Lakini kufika hapo, mpaka hapo ni mkono na nguvu za Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tumshukuru. Wakati ambapo tunaendelea na kuhesabu tu masiku ili tukaweze na kuona siku ya Krismasi, yani ni hii wiki tu. Sasa hata ninajua kwamba vile ambavyo tumeweza na kuona Jumatatu ya leo, kila mtu akili yake iko tu siku ya Alhamisi kutakuwa hivi, sherehe zitakuwa hivi. Na last year uliweza na kuona hizo tu sherehe. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza na kutubeba na mkono wake wa neema mpaka hapo ambapo tumeweza na kufika. Basi hata kama tunaendelea na kungojea hiyo siku kubwa, siku kuu ya Krismasi, niko hapa kukukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, wakati ambapo tunaendelea na kuandaliwa kupitia neno la Mwenyezi Mungu, kuonyeshwa madhumuni ya hiyo siku, kipi ambacho tunafaa na kukifanya kwa sababu ya hiyo siku kama Wakristo. Hivyo basi siku ya leo, asubuhi ya leo, mtumishi wa Mwenyezi Mungu ataendelea na kutufundisha mengi kuhusu hiyo siku ambayo tunaingoja kwa sana. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tuko naye ni Pastor Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni, Mitaboni Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Na natumai kwamba mafundisho yote ambayo atakuwa anatufundisha tutaweza na kuyashika na kuyatia maanani ili tukaweza na kuendelea na kuyatekeleza kupitia kwa matendo yetu. Karibu sana mpenzi mtazamaji, ili tuendelee na kufundishwa kwa pamoja.
Naomba ni kusalimu asubuhi ya leo mtazamaji wangu. Habari ya asubuhi, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikukaribishe asubuhi ya leo katika kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka ili tukapate kubarikiwa kwa pamoja katika ibada ya asubuhi hii, na najua ya kwamba Mungu atakubariki unapoendelea na kutazama na kusikiliza neno la Bwana la asubuhi hii, na ninajua ya kwamba Mungu atatusaidia. Kwa hivyo neno la Mungu ambalo litatusaidia katika asubuhi ya leo tutatoka kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi wa 31, na kwa jina la Yesu Kristo nitasoma. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema kwa Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Naomba mtazamaji wangu tuombe ili tuendelee kwa mahubiri. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba kwa sababu ya asubuhi ya leo, ili Mungu kapate kunemesha neema yako, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Hivyo Mungu twaomba kwa neno lako ambalo tutasikia asubuhi hii, ili Mungu kapate kunitumia kama chombo chako, ili nikanene uwepo wako kwa watumishi wako. Neema yako itutoshe, na kwa kila hatua Baba tukuone ukiwa Ebeneza, tuseme asante na shukrani kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Mtazamaji wangu, naomba tujifundishe kuhusu unabii wa kuzaliwa kwa Yesu. Unabii huu ambao mtumishi wa Mungu Luka alivyoandika ili tupate kupata hata sisi wa Kristo kujua na kujiandaa vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyosaliwa, na hivyo ni kujiandaa na kuendelea na kujikumbusha vile Yesu Kristo alivyosaliwa. Kwa hivyo naomba kupitia haya maandiko Mungu atusaidie na akusaidie mtazamaji wangu, ili ukapate tu jambo, kwa sababu najua ya kwamba Mungu atatusaidia na Mungu atatuinua. Jambo la kwanza ambalo naomba tuongelelee ni vile malaika alikuja na kumtembelea Mariam, kwa sababu wakati tunapoishi kama Wakristo, na ni vizuri kama Wakristo tujue ya kwamba Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuja kwako na kuongea na wewe, ama kukupa habari fulani ambayo Mungu anahitaji uijue. Hivyo malaika alivyokuja mahali ambapo mtumishi wa Mungu Mariam alivyokuwa, na hivyo akamwambia ya kwamba, akampa salamu, na hilo salamu kwa Mariamu yeye mwenyewe akaanza kufikiria juu ya salamu vile ilivyo. Lakini mtazamaji wangu, na kuambia ya kwamba asubuhi ya leo ni vizuri tukae maisha ambayo hata Roho Mtakatifu akipata nafasi ya kuongea nasi, kwa maana tunapoishi kuna mambo mengine yanafanyika hata sisi ama wewe kama mtu, hata wewe unashangaa ni namna gani hii, kama vile Mariam alivyoshangaa kwa salamu ambayo malaika alimpa ya kwamba uliyepata neema kwa Bwana Mungu yu pamoja nawe. Hii salamu kwa Mariamu ilikuwa ni salamu ambayo ni ya kushangaza, na hivyo ndivyo malaika aliona ya kwamba ni vizuri aendelee na kuongea na Mariamu, kwa maana ameona ya kwamba ni kweli hii salamu imekuja kwangu, lakini sielewi. Na hivyo hivyo ndivyo hata wa leo sisi kama Wakristo mambo mengine yanakuja kwetu, lakini hata sisi tunashangaa yamekuja namna gani, lakini kuna uwezo wa Mungu pale. Roho wa Mungu ameongea nawe katika mambo fulani, lakini hauyaelewi. Inahitaji neema ya Mungu, kwa maana wakati neema ya Mungu imekubeba, neema ya Mungu iko juu yako, kuna mambo mengi ambayo yanatokea, kuna mambo mengi ambayo yanaonekana. Hivyo ndivyo mtumishi wa Mungu Mariam alifikiria salamu hii ni namna gani. Mtazamaji wangu, labda kuna mambo magumu ambayo umeyapitia kwako na ukapuuza. Siku ya leo naomba nikuambie ya kwamba unapopata habari ama Mungu anakupa ufunuo labda wa jambo fulani kwako, usipuuze, kwa maana wengine wanaletewa mambo fulani lakini wanapuuza. Kama Mariamu angepuuza maneno, siku ya leo hatungekuwa na nafasi nzuri ya kukumbuka kuzaliwa kwake Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji wangu, unapoishi na unapokaa, hata mambo yakiwa namna gani, usifuze mambo ambayo Mungu ametumana kwako, kwa maana Mungu hawezi akatumana bure. Kuna mambo fulani anahitaji kwako. Hivyo Mariam alikaa na akafikiria haya na akakaa akiwaza, kwa maana hata yeye hakuwa anatarajia mambo kama hayo. Tunapo mtazamaji wangu, tunapojiandaa kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mtazamaji wangu, tunapo nyakati hizi ama siku ambazo zinasalia ili tusherekee kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tunapoendelea na kungojea, ni vizuri mtazamaji wangu ukubali Roho wa Mungu akuongoze, ukubali Mungu ambaye ako hai anakupitia kwa Roho na uwezo wa Roho Mtakatifu uongozwe katika hizi siku, ili usipotee ama uende katika njia ambayo haistahili. Jambo lile lingine mtazamaji wangu, tukipewa neema na Mungu tuitunze. Tukipewa neema na Mungu, mtazamaji wangu, itunze kama vile Mariamu alitunza, kwa maana wakati alipoambiwa ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe na neema iko pamoja nawe, alitunza hili, na kwa sababu ya kutunza kwake hivyo tunasherehekea matunda yake. Jambo la nikimalizia, tukubali hizi siku ambazo zimebaki, tufike siku kuu, tuongozwe na Roho wa Mungu. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ni nyakati ambazo tunahitaji maombi na kung'ang'ana kukaa katika hali ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ili tufike siku hii ambayo ni siku kuu ya kusherehekea. Naomba mtazamaji wangu, Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali, na Roho wa Mungu akuongoze, na Mungu akupe roho ya kusikia mausia ya Mungu, pia maunabii wa Mungu kupitia kwa wachungaji, hata mtu yeyote yule. Mungu akubariki sana na atubariki, kwa maana ni yeye tu ana uwezo wa kutubariki. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa sababu ya wema wako, neno lako limepita kwetu. Hivyo Mungu yafuatilia, kwa sababu una uwezo wa kufuatilia neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen.
Mungu ana mpango mwema kwako. Ukubali kwa imani, kupitia kwa imani, ukiwa na ujasiri, ukiamini kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu juu yangu ni mwema, kusudi lake juu yangu ni njema. Mungu ananifikiria mema kila wakati. Na uamini kwamba ule mpango kupitia kwa neema ya Mwenyezi Mungu ikikutosha, huo mpango kwa wakati wake utaweza na kutimia. Hapa siku ya leo tumeweza na kukumbushwa na kufundishwa juu ya hiyo siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tumeweza kuona kwamba yani neema ya Mungu, ya Mwenyezi Mungu juu ya Mariamu. Wakati huu Mariamu, yani malaika anamkujia na anamsalimia. Yani jambo ulioonewa neema. Yani anasalimiwa na salamu ya neema. Tumeweza na kujua kwamba hiyo neema ikiweza na kutufunika, hiyo neema ikiwa pamoja nasi, mambo yatakuwa shwari. Neema huongea mtu, mpenzi mtazamaji. Omba Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo neema ikakunenee, neema ikakuongee mahali pale ambapo hauwezi ukafika. Maana katika dunia ambayo tunaishi kwa sasa, wapo watu ingawaji wanajua wewe ni mzuri, ingawaji wanajua kwamba unawatendea mema, lakini hayo mema hawatayasema, lakini neema iliyoko juu yako itakuongea, waseme wasiseme, itaweza na kukuongea. Mungu hutumia wanyenyekevu. Hapo wakati ambapo Mariamu malaika anamtokea, ananyenyekea tu, anasema kwamba mimi ni kijakazi, mimi ni mjakazi wako. Yaani kile ambacho Mwenyezi Mungu ungependa kukitenda ndani ya mwili wangu, kupitia mwili wangu, mimi nipo tayari, maana mimi ni mjakazi wako. Je, wewe mpenzi mtazamaji, wewe ni mnyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu? Maana Mungu Hutumia wanyenyekevu. Tujifundishe, tutafute kuwa wanyenyekevu ili Mwenyezi Mungu akaweze na kuzidi na kututumia kila wakati. Usiongope wito wa Mungu, usiongope. Ingawaji wito wa Mwenyezi Mungu unaweza ukakufikia ukawa na hofu, kutakuwa namna gani? Mimi sijawahi jaribu hili, sijawahi fanya hivi, kutakuwa namna gani? Mwenyezi Mungu anajua vile ambavyo kutakuwa. Acha hofu, usiongope wito wa Mwenyezi Mungu. Na Yesu ni Mwokozi. Kupitia kwa hilo fundisho tumejua Yesu ni Mwokozi. Hakika alizaliwa sababu gani? Lengo lilikuwa kwamba aje, yani wakati ufike afe msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Ndio maana siku ya Alhamisi tunaingojea kwa sana tukisema kwamba ni siku kuu, wakati ambapo tutakuwa tunaadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini kwamba umeweza na kuelewa hiyo siku ambayo tunaingoja, yule ambaye tutakuwa tunaadhimisha kuzaliwa kwake hiyo siku alikuwaje, yani na mwenye aliweza na kubeba ujauzito wake alikuwa namna gani, na tumejua yale ambayo tunafaa na kuyatenda. Mwenyezi Mungu na atubariki. Roho yake Mtakatifu akaweze na kuendelea na kufuatilia hilo fundisho ndani yetu, ili yani likaweze kuwa na maana, likaweze kuwa ni la kutusaidia, ili tukaweze na kutafuta vile ambavyo tutakuwa wanyenyekevu, ili hata neema ya Mwenyezi Mungu ikaweze na kututosha. Shalom.